Angalia mitaji ya umma iliyowekezwa na serikali katika taasisi zake. Na leo kamati tumepata fursa la kutembelea Shirika la Nyumba la Taifa kwa maana ya National Housing Corporation. Ni moja kati ya mashirika ya kimkakati ambapo ni kati ya mashirika ya mwanzo kabisa kuanzishwa katika taifa hili mwaka 1962. Na tangia kipindi hicho serikali imekuwa ikiwekeza fedha nyingi kwenye shirika hili la Nyumba la Taifa. Na hadi kufikia mwaka wa fedha ulioisha, serikali ilikuwa imewekeza trilioni 5.14 katika shirika la nyumba. Lakini kuna miradi mingi inayofanyika sehemu mbalimbali na shirika hili hapa nchini. Katika mikoa yake yote 23 ya ki NHC wanaendelea na miradi mbalimbali. Ila leo kipekee tumetembelea miradi iliyopo hapa Dar es Salaam. Mradi wa kwanza tuliotembelea ni wa hapa Morocco Square. Mradi wa pili unatambulikana kwa jina la 711 711 huko kule Kawe, na mradi wa tatu ni Samia Housing ambao uko pia Kawe. Katika miradi hii nikianza na mradi wa kwanza kabisa tulioutembelea wa 711, ni mradi mkubwa wa kimkakati ambao serikali pale imewekeza fedha takriban bilioni 143. Na huu mradi ulianza huko nyuma ukasimama zaidi ya miaka mitano, mwaka 2018 ulisimama. Na sababu ya kusimama kwa mradi huu ilikuwa ni maamuzi ya serikali kusitisha, lakini tayari uwekezaji ulikuwa umeshaanza. Na mwanzoni ulikadiriwa kutumia shilingi bilioni 105 ili kukamilika. Kutokana na kuchelewa kwa mradi ku take off kumesababisha pia gharama kuongezeka kidogo na kupelekea kufikia bilioni 143. Kwa sisi kama kamati jambo hili tumeliona, na hapa ndo tunatoa rai kwa serikali na kwamba maamuzi mengine yanapofanyika yazingatie mambo mengi. Kwa mfano mradi huu ungeendelea tungeweza kukamilisha kwa bilioni 105. Miaka mitano imepita, imetupeleka kwenye bilioni 143. Kama kamati ni jambo ambalo tutaendelea kuisimamia serikali na tutatoa kama maagizo ya kamati kwa serikali katekeleze kuhakikisha miradi ikianza isichukue muda tena kusitishwa na baadaye kuiongezea serikali gharama na hasara. Kwa hilo jambo moja tuliloliona. Lakini kwa sasa kwa mradi huo mimi nitoe pongezi zangu kwa niaba ya kamati. Tumekuta huko asilimia 25, lakini ni mradi unaofanyika vizuri, na hapa sifa ziende kwa management kwa maana ya bodi ya wakurugenzi ya NHC, lakini mtendaji mkuu ndugu yangu Hamada anafanya kazi kubwa pamoja na management kwa ujumla. Mradi unaenda vizuri. Kama kamati tutapata fursa tena ya kurudi kuja kuangalia hizi asilimia 25, kwa sababu ulisimama miaka mitano, lakini kwa speed inayoenda tuna hakika utamalizwa kwa wakati unaokusudia. Lakini tumeenda mradi wa pili wa Samia. Huu mradi una thamani ya shilingi bilioni 48. Ni mradi mzuri ambao kitu ambacho nimefurahia, nyumba zote karibia 560 tayari zimeshapata wateja. Kwa hiyo ni mradi ambao ndani ya muda mfupi tu serikali inaenda kupata rejesho ya uwekezaji waliofanya pale. Na hapa kweli nipongeze, nyumba hazijaisha, ziko asilimia 52. Lakini katika asilimia 52 wateja wengi wamejitokeza na nyumba zote pale zimeisha, apartment zote zimeisha. Na hapa tena niendelee kuwapongeza NHC kwa kazi kubwa na nzuri wanazozifanya. Lakini mradi wa tatu ndo mradi mkubwa tena ambao unakuwa ni mradi wa mfano katika nchi, mradi wa Morocco Square. Tumeutembelea hapa ambao una component nyingi. Katika jengo hili tumekuta kwamba kuna uwekezaji mkubwa umefanyika. Kuna hoteli hapa yenye vyumba vipatavyo 81, lakini tumejionea kuna shopping mall nzuri, lakini pia nyumba za makazi ambazo mpaka ninavyoongea mradi huu unagharimu shilingi bilioni 137. Ni mradi nao ulicheleweshwa, maamuzi ya serikali waliochukua kuchelewesha, lakini huu kidogo tumeona kazi imefanyika kubwa, wako almost asilimia 98 ya mradi. Kwa kama kamati tunapongeza kazi kubwa, na habari tuliyoipata njema ni kwamba asilimia karibia 60 ya wateja wameshakuja kubuku kulipia eneo hili. Kwa hiyo tunaona kwamba miradi hii iliyoanzishwa mwanzo pengine serikali ilisita na kupata hofu, lakini kwa matokeo tuliyoyakuta kama kamati tunaona kweli uwekezaji huu unatija, na kama kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma kipekee tumpongeze sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa usubutu. Mwanzo huko nyuma walisita, wakawa wamewekeza hela ambazo zingebaki kuwa white elephant, lakini kwa maamuzi thabiti ya Dr. Samia Suluhu Hassan amewekeza fedha na sasa hivi rejesho la fedha zile tunaanza kuziona ndani ya muda mfupi. Kwa kama kamati tutaendelea kusimamia na miradi mingine ya NHC, lakini tutaendelea kutoa sapoti kubwa kwa NHC kuhakikisha kwamba jambo lao, miradi yao inaweza kupata fedha kwa wakati, lakini pia inakamilika kwa wakati. Lakini jambo lingine Ambalo kwa kweli kama kamati tutaendelea kulisukuma serikali. Kuna sheria yetu ile ya kuwakataa diaspora kutokuwapa fursa ya kuja kununua bidhaa au mali au nani majengo yanayokuwa yamejengwa na National Housing. Sisi kama bunge tunaona jambo hili, ya majengo ni ya kwetu, yako ndani ya nchi yetu. Hatuna haja kama kuna Watanzania ambao wako nje wanatamani kuwekeza huku, wawape fursa hiyo. Dunia ambayo diplomasia ya kiuchumi ina nafasi kubwa na diaspora wana nafasi kubwa ya kuchangia katika uchumi wa nchi yao.
Shukuru sana kamati ya bunge ya uwekezaji PIC. Tumekuwa nao toka asubuhi. Nimefanya wasilisho langu, lakini tumepata fursa ya kutembelea miradi mitatu 7-Eleven, Samia Housing Scheme na Morocco Square, na wamejionea maendeleo ambayo tumefikia mpaka sasa hivi. Lakini kikubwa zaidi nitumie fursa hii kuishukuru sana kamati kwa ushauri ambao wamekuwa wanatoa, lakini vile vile wamekuwa ni sehemu ya kuizungumzia shirika wanapokuwa bungeni. Haya mafanikio ambayo tunayaona leo hii, moja kwa Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana kwa ajili ya kuikwamua shirika, kwa sababu mwanzoni ilikuwa ngumu kuweza kukopa kwa sababu lazima upate approval ya serikali. Amekuja Mheshimiwa Samia ametoa vibali kwa ajili ya kukopa. Tunaona miradi hii sasa yote ambayo ilikuwa imesimama inakwenda vizuri. Lakini kamati hii imefanya kazi kubwa sana kwa ajili ya kuilizungumzia shirika, kuonyesha umuhimu wa hii miradi ambayo tumeitembelea siku ya leo. Kwa mradi wa Morocco Square ambao tupo sasa hivi, kiu ya Watanzania ni kuweza kuangalia sasa lini wanaanza kuingia kwenye jengo. Nizungumze soft opening almost inaanza. Mnaona haya maeneo yote ambayo kama yamepakwa rangi nyeupe, humo tayari ni wateja wetu wanafanya fit out, wanapanga mizigo yao kwa ajili ya kufungua rasmi maduka yao. Kwa ndani ya kipindi cha wiki mbili tatu tayari wataanza kufungua hayo maduka. Lakini ukienda first floor hapo tayari kuna mteja ambaye ameshaanza kufanya biashara yake. Ukienda kwenye food court tayari kuna mteja mmoja ambaye ameshamaliza kazi yake, ameanza biashara. Kwa taratibu, hatutegemei kwa tutafungua mall pale wote watakapokuwa tayari kufungua. Tutaenda taratibu, tunaita soft opening. Kwa hiyo soft opening tayari imeshaanza. Upande wa makazi, kwa sababu ni sehemu ya Morocco Square, tayari tumeshauza nyumba 60 kati ya nyumba 100 na tayari kuna watu wanaishi katika nyumba hizo. Nadhani wale waliopata bahati ya kutembea kule, tumepita, mmeangalia, tayari kuna watu wanaishi. Lakini upande wa maofisi tayari kuna baadhi ya watu walionunua ofisi na waliopangisha nao wanaanza kufanya fit outs zao kwa ajili ya kuweka sawa ili waweze kufungua ofisi zao. Kwa ndani ya miezi miwili mpaka mitatu hapa tayari patakuwa pako active kabisa na biashara zitaanza kufanyika kwa kiasi kikubwa. Lakini hoteli vile vile almost wameshamaliza kuweka furniture. Wale waliopata fursa vile vile ya kupita pale wameangalia vyumba vyote tayari vina furniture. Jiko tayari limeshakamilika. Sasa hivi kinachomalizika ni sehemu ya restaurant tu peke yake, na tayari wameshaanza kufanya ajira. Hoteli peke yake inaajiri takriban Watanzania 100 na sasa hivi wanamalizia interview ili waweze kufungua hoteli. Kila mradi una gharama zake. Mradi huu umetugharimu bilioni 137. Mradi wa 7-Eleven mpaka utakapokamilika utakuwa unagharimu bilioni 143 bila VAT, na mradi wa Samia bilioni 48.